Sisi tunaambiwa tumefanana na nani? Wakristo kwa utatu. Wale wana utatu na sisi tuna utatu. Sasa ikiwa sisi tuna utatu, wao wana utano, wameongeza na mbili. Kwa hivyo nani ambaye atakuwa amemshirikisha Allah zaidi? Ni wao. Wana maneno wanasema, li khamsatun utfi biha nar aljahim alwasiba almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Haya maneno, na ukitamali haya maneno wanaoyasoma sana ni Mashia. Hebu leo ukienda kwenye YouTube, hebu jaribu kusearch haya maneno YouTube, andika li khamsatun, utaona wanaoisoma ni Mashia katika zile hadhara zao, ndio wanaoimba. Na ndio maana Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala akafananisha sana baina ya Sufia na Shia, wana yani tanasub, yani wanafanana sana Shia na wanapendana fi alhaqiqa. Mshia hamchukii Sufi, wallahi thumma billah. Shia hamchukii Sufi wala Sufi hamchukii Shia. Adui wao ni ghairuhum, huyo ndiye adui, lakini wao wote wametoka katika rahim moja. Rahim wanaweza kukaa katika majlis pamoja wakakaa, lakini ahlu sunna wallahi ma yastati an yajlis ma'a Shia abadan. Huwezi mpata msunni anaweza kukaa na Shia kabisa. Kaifa yani tajlis ma'a hadha shakhs? Vipi wewe ni mtu Muislamu gani? Hata masala ya sunna, wewe Muislamu gani shekh uweze kukaa na mtu ambaye sababu lisahaba, anawatusi masahaba, anamkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka anamkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi wewe yani, kaifa yani tastati'u an tajalisa hadha shakhs? Wanasema li khamsatun, mimi niko na watu watano, utfi biha, kwa kupitia hawa watu nazima, ni kama ile fire extinguisher, nazima moto, yani siku ya kiyama natumia hawa ndio fire extinguisher yangu kuzima moto wa nani? Moto alioweka Allah subhanahu wa ta'ala, moto unaururumba. Hawa ndio wenye kunizimia moto. Nani? Al-Mustafa. Mani al-Mustafa? An-Nabii alayhi salatu wassalam. Wal-Murtada. Mani al-Murtada? Ali ibn Abi Talib. Wabnahuma Al-Hasan wal-Husayn wal-Fatima, Fatima bint Rasulillah. Sasa mtu Muislamu, hebu yani hata rajul ami, itikadi hiyo yako ndogo ulionayo ambayo hujasoma kweli, Muislamu yaliq, yapaswa azungumze maneno haya, aseme mimi nina watu watano ambao hawa ndio nawatumia kuzima moto siku ya Kiyama. Hal yumkin an yaqula hadha muslim? Idhan ikiwa taksimu tauhid ni tathlith, aqidatu tathlith, famadha asa an nusammiya hadhihi alaqida? Hii itikadi tuite vipi? Aqidatu takhmis. Ha? Haya maneno huwezi kuta mtu wa sunna anazungumza, haya ni maneno yanazungumzwa na wao. Kwa hivyo hii tukiita ni tathlithi na hii tunaiita ni takhmis. Khamsa, yani mimi niko na miola mitano, hawa ni umeweka bimanzilati rabbi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah jalla wa ala siku ya kiyama yeye ndiye atakapowatia watu motoni, ule moto ukisema hal min mazid, Allah subhanahu wa ta'ala waingize tena watu, aulize tena hal min mazid. Allah jalla wa ala anasema katika hadithi Mtume sallam anasema fayadau Allahu azza wa jalla qadamahu fi an-nar, Allah aweke mguu wake katika moto wa Jahannam. Kisha Allah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, moto utakuwa ukisema, yani utakuwa ukipiga vitunu, ukipiga vitunu ukilalamika, usema basi, basi ya Rabbi ishatosha, basi ishatosha. Sasa nani atakuja kuzima moto? Alaysa hadha min ashirki billahi jalla wa ala? Kwa hivyo ni lazima Muislamu an yakuna ala ilmi wa basira, na ajue madakhili yao watu. Sisi hatujamgawanya Allah azza wa jalla. Wallahi, ikiwa ni munsif, ukiangalia hizi vigawanyo vya tauhidi, wallahi la yahtaju hata ila an naqida majlisa.
Na haya maneno yametajwa katika kalam al-aimma, Ibn Kathir ametaja, Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Manda rahimahullah ameashiria hizi vigawanyo, na tulizungumza katika majlis za sharhi ya Usul Thalatha ambayo hatuna haja tena kurudia. Ukitaka nenda kashika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, ikiwa uko na maktaba shamila, andika tu neno tauhid ar-rububiyya katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, shamila utapata rahisi. Mara ngapi ametaja masala ya hizi taksim, na tulitaja maneno ya Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo tulisema tauhidi inagawanyika sehemu tatu. Tauhidur rububiyya ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake anayoyafanya, kuumba, kuhuisha, kufisha, kuruzuku, kuteremsha mvua, kila kitendo ambacho ni katika matendo yake Allahu azza wa jalla, mwanadamu hana uwezo kuyafanya, hiyo inaingia katika rububiyatullah azza wa jalla. Na Qur'ani imethibitisha wazi, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, kisha la yaquluna, aya nyingi, wala in sa'altahum man nazzala minas samai ma'a, wanasema wa yaquluna Allah, wala in sa'altahum man fa'ala kadha yaquluna Allah. Sasa Makuraishi walikuwa hawalikubali ile. Hebu niambieni jamaa, katika hizi aya ambazo zimekuja kwa mfumo huu hazionyeshi kwamba Makuraishi walikuwa wanakubali kwamba Allah anatenda, ana uwezo wa kutenda? Wanao wamekubali, lakini fi nafsi alwaqt walikuwa wakifanya nini? Wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wao walikubali baadhi ya matendo yake Mola wetu subhanahu wa ta'ala, lakini jumla ya kukubali kwao walikuwa hawataki kumtakasia Allah ibada, walikuwa hawataki kumtakasia Allah, wakiabudu masanamu. Sasa ndio khulasa ya kaida ya kwanza ni kwamba anna al-iqrara bitauhid ar-rububiyyah, Muislamu au mwanadamu akikubali matendo ya Allah kwamba yeye ndiye mtenda peke yake, duna tauhid al-uluhiyya, pasina kukubali tauhidi ya ibada, yani ukawa hutaki kumpokesha Allah kwa ibada, la yakfi lidukhuli al-insani fi al-islam, haitoshi kuwa wewe Muislamu. Mimi nakubali Mwenyezi Mungu ateremsha mvua, mimi nakubali Allah ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha, ndiye anayefanya kadhaa. La, hiyo haitoshi kuwa Muislamu.